Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 2026 ni sherehe ya Bikira Maria Malkia wa Afrika. Karibuni kwenye tafakari fupi ya neno la Mungu, ambapo somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 12 hadi ya 14. Wimbo wa katikati toka Injili ya Luka sura ya kwanza aya 46 hadi ya 55, na Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11. Katika siku ya leo, katika sherehe ya Bikira Maria Malkia wa Afrika, Mama Kanisa ameweka masomo yanayomwelezea Mama Maria ambaye ndiye anatuombea kwa mwanaye Yesu Kristo. Katika Injili ya Yohane sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11, ambayo ndiyo Injili ya leo, Yesu alifanya ishara ya kwanza katika Kana ya Galilaya alipogeuza maji kuwa divai. Katika harusi ya Kana pale walipotindikiwa na divai, Mama Bikira Maria alitambua kuwa wameishiwa divai na akamwambia Yesu hawana divai. Na kwa heshima na upendo wa Yesu kwa mama yake akatimiza ombi hilo kwa kubadili maji kuwa divai, na watu wakaendelea kufurahi. Kumbe masomo ya leo yanatukumbusha kumtumia vizuri Mama Maria katika sala, shida na mahangaiko ya kila siku, kwa kuwa pengine hatujui namna nzuri ya kumwomba Mungu, lakini tukimtumia Mama Bikira Maria tutayapata yale tunayoyahitaji, kwa sababu yeye anajua namna ya kueleza shida zetu kwa Mungu, lakini pia kwa sababu anapendwa sana na kuheshimiwa sana na mwanaye. Ndugu zangu, Bikira Maria ndiye anayetuunganisha vyema na mwanaye Yesu Kristo. Tukitaka kuungana na kutimiza mapenzi ya Mungu, tumtumie Mama Maria. Ndiye atakayetuunganisha sisi na mwanaye. Katika Injili, baada ya kumwomba Yesu kuwa hawana divai, na Yesu alivyokubali ombi la mama yake, Bikira Maria aliwarudia watumishi akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Nao watumishi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, na divai ikapatikana. Kwa hivyo Mama Maria ni kama mshenga wetu kwa Mungu, ndiye anayetuunganisha na Mungu. Kwa hiyo tukitaka kuungana na Mungu wetu na kutimiza mapenzi yake, ni vyema tukamtumia mama yetu Bikira Maria, ndiye atakayetuunganisha sisi na mwanaye Yesu Kristo, na tutaweza kufanya mapenzi yake. Mtakatifu Yosefu Allamano anasema anayetaka kuwa mtakatifu bila Bikira Maria ni sawa na mtu kutaka kupaa bila kuwa na mabawa. Kumbe tunaalikwa kumheshimu Mama Bikira Maria, na katika kumheshimu tunaalikwa kusali Rozari Takatifu ambayo ndiyo sala nzuri na inayotujalia neema tunazoziomba kwa Mungu kupitia kwa Bikira Maria. Kumbe tumuombe Mungu atupe moyo wa kumheshimu kwa namna ya kipekee mama yetu Maria, ili kupitia maombezi yake tuyapate yale tunayohitaji na tuendelee kupata faraja yake siku zote. Niliyekuandalia tafakari hii ni mimi Titus Siame, frateli wa shirika la Wamisionari wa Consolata kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Yosefu Allamano, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Salamu